Thank you so much once again, my people. Nashukuru sana kwa umbali ambayo Mungu ameweza kupeleka kwa ile njia ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa akitushikilia, na nashukuru ya kwamba ninatumai ya kwamba kila mtu ako salama na Mungu ameweza kuwalinda nyinyi nyote. Na hapa saa hii mahali mnaona niko, nasikia mnasikia hata makelele, cameraman nimeweza waonyesha hapo barabara. Yes. Na tuko mahali ambapo kunajulikana kama referral, na hii video ilikuwa hata tuipitie pale kwa gate, lakini imebidi tuifanyie hapa kwa sababu ya security hapo, wamekataa kamera hapo kwa gate. So I thank you, I thank everyone of you kwa wale ambao wamekuwa wakinishikilia mimi kama Mtume Elijah, na natumai ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza. Ningependa kwa kila jambo nikaweza kuongoza kwa maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba Mwenyezi Mungu na kuita Baba yangu, ukaweza kuniongoza katika safari hii Baba. Hii simu ambayo nimepokea kuniingiza hapa KU referral, Mwenyezi Mungu unaweza ukaniongoza pale ndani, nikaweza kumuona mgonjwa huyo na nikaweza kumshughulikia kwa shida ambayo alionayo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. My people, ningependa niwaambie ya kwamba kitu ambayo ilinileta hapa referral, nimepata simu urgent call ambayo kunaye ndugu mmoja, nimeletewa habari kumhusu ambapo aliweza kupata ajali na akaletwa hapa referral. So wamekuwa wakikwama sana kwa sababu ya bill na wamefungiwa hapo. Ako sawa, anaweza enda home hata kama hawezi tembea, amevunjika mkono na mguu bado ameumia. Ameweza kupewa ruhusa na amefungiwa kwa sababu ya bill. So waliitisha usaidizi wangu mtume, na kwa sababu Mungu ni mtendaji na Mungu ndiye kiongozi wa kila jambo, mimi nikaamua lazima nikuje niweze kuomba Mwenyezi Mungu akanipa nguvu za kuingia pale ndani ili nikaweza kuongea hata na management ya hapo referral, tujue vile tutasaidia huyu ndugu yetu, kwa sababu ni ndugu ambaye aliye na familia na familia yake bado inamhitaji hata kama hana mbele wala nyuma. Mimi nina imani ya kwamba kupitia nguvu na imani yangu mimi kama mtume, Mwenyezi Mungu ataweza kututendea na kutupeleka mbele na kutupa mahitaji yetu yote kwa njia moja ama nyingine. Asante sana, na nataka sasa nianze kuingia hapo kwa sababu bado masaa imeenda, na niende pale nione jinsi ambavyo Mungu. Kwa hivyo ningependa mjue ya kwamba pale sitaingia kwa video kwa sababu pale hawakubali mtu yeyote akaweza kufanya video pale ndani kwa sababu ya basic things yao. Kwa hivyo ningeomba mkaweza tu kunikubalisha. Hii ilikuwa tu ni habari kuwaletea ili mkaweza kujua ya kwamba Mungu ana nguvu na Mungu anafanya kazi. So ningependa imani ya Mungu ikaniongoza kuingia pale na kufanya jambo hili ili jamaa ule akaweza kuachiliwa pale na akaweza kurejea nyumbani, akaweza kuwa akipokea matibabu akiwa pale nyumbani kwake, kwa sababu jambo la huzuni sana ambapo wewe uko hospitalini pale, ugonjwa wako ushatatuliwa, unaweza sasa ukakaa tu mahali ambapo bila iongezeki. Mtu huyu amekuwa akilipiwa bill za kitanda, bill za madawa nini, lakini saa hii anaweza pewa madawa na akaachiliwa akaenda nyumbani na akaweza kutulia pale kuendelea kuponea mahali pale. Kwa hivyo kwa heshima ningeomba kila mtu ambaye atakayetazama video hii akaweza kulike, subscribe my channel na tuweze kuishare ili hata kama hatutaweza kushirikiana ama kusapotiana kwa njia yoyote, at least tunaweza sapotiana kimaombi, tunaweza kumuombea huyu ndugu yetu, tunaweza mtangaza mbele ya madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Hapo najua natazamwa na watumishi wengi zaidi wa Mwenyezi Mungu. Unaweza nisaidia kama Mtume Elijah, ukaweza kunisaidia katika safari hii, ukaweza kunisaidia kwa maombi ili tuweze kumuokoa ndugu huyu wetu. Najua kila mtu ana tamaa, ana haki ya kumuona jamaa huyu, lakini kwa ukarimu wangu na uvumilivu wenu taweza kuwaletea in the mighty name of Jesus Christ. Thank you so much. Let me ask God to lead me there in na anipatie imani yake na neema zake, hata nikiingia pale, wale wakubwa ambao nitakaopatana nao wataweza kunipea attention na wataweza kunisikiza na kusikia ombi langu Ama kilio changu. Kwa hivyo sijui cameraman kama ataweza kucheza pale chini ya maji turekodi ka video kidogo kidogo hapo ndani, lakini ikishindikana, kwa sababu security pale hukuwa tight, ikishindikana ni sawa, tutaleta the next thing that will happen. Thank you so much. May God bless you. Mungu pia akaweza kuwatendea kwa mahitaji yenu. Mungu pia akaweza kuwapigania katika vita vyenu. Kwa jina la Yesu Kristo, nina imani ya kwamba kila jambo litaweza kutendeka. Shukrani sana, mbarikiwe sana, tuwe na wakati mwema, tuende pamoja. Ya kwamba Mungu amenipa nguvu kuweza kuingia pale. Unaweza waonyesha gate, at least wasishindwe kwani tunaenda wapi, ndio wajue hapa ni KU referral, ndio wanataka kuingia. Lakini cameraman, tukifika pale kwa gate, nikiomba uweze kukata hiyo video ili sababu ya pia security, kwa sababu tumeona kila mtu wameweza kutoa pale, wakatuambia hatuwezi piga video pale, lakini tunaheshimu pia kazi ya watu. Hatuwezi taka kukosea, lakini sio vizuri kutengeneza pande moja na pande nyingine ikaweza kuharibika. Thank you so much and God bless you. Cameraman, najua unaona tunakaribia, hivyo ni vizuri unaweza kata hiyo video fika hapa kwa hii billboard, fika pale unaweza ikata chini tuone huko tunataka kuingia pale. Tuone kama tunaelekea. God bless us. Mungu atuongoze katika kutembea na tupe hekima ya kukubalika pale ndani. Kama unaweza onyesha gate ndio hiyo. So let us enter there tuone vile ambavyo Mungu atakavyoweza kututendea. Thank you so much. Be blessed.